Watazamaji wetu wa Sheikh Katoto TV, bado tuko mtaani, mtaa kwa mtaa. Leo tuko bado Bamia kukusanya maoni ya wananchi kwamba ni sahihi kumtuma mtoto kilevi. Hapa nipo na ndugu yangu hapa. Dada, habari?
Nzuri tu.
Kwa majina naitwa Rose Mabula kutoka Sheikh Katoto TV. Mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Salma Ismail Isa, niko Bamia.
Dada Salma. Ni sahihi kumtuma mtoto kilevi, yani kilevi cha aina yoyote kile, ni sahihi?
Inawezaje kwa mfano? Mimi sio ni sahihi na haipendezi kwa kweli.
Ndio.
Yaani kwa kweli, yaani kumtuma mimi mwenyewe haipendezi, na hata kuona hata ile kikaratasi kile cha kikaratasi tu ameshika, napata na msisimko.
Ndio.
Na hata mtu jirani yangu nimuona mimi mtuma mtoto wangu eti kilevi, kwa kweli tutafika mbali. Anafundisha nini? Kwa kweli hiyo silipendi. Yaani sina, yaani mpaka mwili unasisimuka, mwanangu umtume kilevi? Kitu cha kwangu hakuna.
Ni kuwafundisha tabia mbaya.
Tabia mbaya sana sana. Sasa unaelimisha nini? Atatoka pale kilevi anakiona, mwisho wake ataenda dukani, ataenda kununua, ataenda shule, ataitia mfukoni, ataenda chooni, mwisho wake anaanza kunywa. Akitoka chuoni anakuja, akitoka chooni anakuja pale nani shule. Unamfundisha nini? Ataelewa nini? Kichwa kishachanganyikiwa, haelewi chochote.
Haelewi.
Yaani hapa anaweza kujibu lolote mtoto wa shule. Umeona? Mwanafunzi anaweza kujibu lolote, afu mwanafunzi hana heshima, kwa sababu heshima ambayo ameanza kumfundisha toka wazazi nyumbani.
Ni kweli.
Na kama unamuona mtoto wako yuko anaenda sivyo ndivyo, kwa nini umpelelezi? Mbona huyu mtoto yukoje? Analewa au anavuta? Mbona simuelewi? Unaweza ukampeleleza na ukajua kwamba huyu kuna kinywaji tu anachofuatilia, anachokunywa.
Ndio.
Kwa sababu akitoka pale ukimwambia nenda shule hataelewa chochote. Umeona? Hata umwambie aende madrasa hatasoma chochote.
Ndio.
Atakuwa tayari ameshachanganyikiwa, atasoma nini?
Ndio.
Mwisho wake atakujibu majibu machafu. Ukitaka kumpiga mwisho wake atasimama anaanza kupigana. Hapo pana mafunzo tena hapo.
Hakuna.
Kwa kweli hiyo mimi sijapendelea na sipendelei. Na sitaki nisikie mtoto wangu, mwisho mtoto wa jirani nikimuona sitopenda.
Na kuna wale ambao hawawafuatilii watoto wao, anacheza na nani, yuko na nani, au shuleni ana makundi gani. Au wewe mwenyewe pia unaweza usimtume, lakini akawa anatumwa na jirani. Hilo wewe mama unalisemaje?
Mtoto wangu unaweza ukamtuma kwa wakati. Amerudi shule, yupo nyumbani, na anapomtuma, mama nani, naomba mtoto wako nimtume kitu fulani. Ushanielewa eh? Unamtuma anarudi. Sikukatazi jirani wangu usimtume mtoto wangu. Wa kwako nitaomba siku na mimi nitaweza kumtuma. Lakini naomba uniombe mimi mwenyewe. Unamtuma dukani akanunue nacho, kuna kitu nataka nitume kitu fulani akaninunulie. Haya, nenda fulani, nenda ukamhudumie mama. Unaelewa? Anarudi pale. Amerudi pale, najua niko naye pamoja naye mtoto wangu. Kashaenda kasharudi. Lakini sio kama unamtuma juu kwa juu, alafu masaa mawili sijamuona mtoto wangu. Yuko wapi? Nienda kwa fulani alinituma, alikutuma nini? Mtoto aniambia anachonituma. Kwa sababu gani mtoto anamtuma kisiri? Vitu ambavyo vya usiri. Kama unamtuma unga, najua umetuma unga dukani. Kama anaenda kutuma mafuta, najua umetuma mafuta dukani. Anaenda mara moja anarudi. Sio ya kwenda moja kwa moja kakaa moja kwa moja. Kitu hicho kwa kweli mimi sitoweza kufanya hivyo kwa kweli. Na sipendi.
Kwa hiyo ni sahihi pale jirani yako au mtu mwingine yoyote anapomwomba mwanao kumtuma, ukamuuliza anamtuma nini?
Inaweza kuwa ni sahihi kwa mimi nafsi yangu. Mimi kwangu naona ni sahihi kwa sababu nijua mwanangu anatuma nini. Unaelewa eh?
Ndio.
Mzazi mwingine anaweza akapotosha watoto wake, basi akataka kuingilia na wewe kwako. Kwa vile mtoto wangu hawezi kukataa, unaweza kumtuma kanunulie sigara, mtoto anachukua hela, anaenda kununua sigara.
Ndio.
Umeona? Sigara unapomtuma saa nyingine mwambie niwashie huko huko. Sasa ile hewa anayepita nayo mpaka ukufika naye pale, wewe unavuta, yeye kashaipata hiyo hewa.
Ndio kweli.
Umeona? Hajapata ushawishi pale.
Amepata.
Na anapopokea pale maharaka wewe unaikimbilia mdomoni. Unafikiri yeye akishaipata ile, hata akitafuta nani kidudu ambacho yeye kinachobakia kwenye nani kipesi sijui wanaita wenyewe.
Kipisi.
Akiweka mdomoni, anaweza kaacha aka mdomoni, nimjaribishe yule mama. Tayari mshapata ushawishi wa pembeni, sio wa kwangu.
Ndio.
Na ndio maana napenda mwanangu mtume, nijue nini unachomtuma. Na unamtuma kama anampeleka mwenzie sehemu anaenda kufanya nini? Umeona?
Ndio.
Na wanatumia masaa mangapi huko anakoenda?
Ndio.
Nijue. Kama yuko shule, najua mwanangu yuko shule. Muda fulani mwanangu anarudi. Na muda unapofikia muda hajarudi, lazima nihamasike, nianze kupiga simu shule, watoto wametoka hawajatoka.
Ndio.
Najua wanangu wako njiani, watafika muda si mrefu.
Lakini kama jirani lazima nijue kwamba unamtuma wapi, kwa masaa mangapi, kwa dakika ngapi afike nyumbani, ili nijue mtoto wangu ameshafika.
Sawa. Unawashauri nini wanaowatuma watoto wao vilevi? Unawashaurije?
Cha kuwashauri kwa kweli hawatendi jema, wanawapotosha watoto. Kwa hilo mimi si, yani nawaomba kama wanafanya hilo swala basi wasiweze kufanya hilo swala. Swala sio nzuri. Unawapotosha watoto wako. Baadaye atakuja kugeuka, atafanya zaidi ya kwako. Umeelewa eh? Wewe unafanya kitu cha kawaida, basi mwenzio mtoto atazidi kupitisha hapa kwa sababu anaanza utotoni. Wewe saa nyingine kama mwanamke basi umepata taarifa, umesadifu mume wako. Amekwambia tufanye hii kazi. Sasa mtoto ataanza utotoni, hajaharibika huyo.
Ameharibika.
Hata hajapata mafunzo yote hajaanza kupata, basi atafika ladha ataharibika kwa sababu kashazoea toka utoto. Umeona? Kwa hiyo mimi kwa kweli nawashauri hao wote wanaofanya hivyo, kina mama au kina baba wanaofanya hivyo kwa watoto wao, naomba wazingatie watoto. Mtoto yeye achagui kitu, ila mtoto mchagulie wewe kitu kwamba mwanangu naomba ufanye hivi. Umeelewa eh? Unapomchagulia kwamba mwanangu fanya hivi, kweli mtoto atafanya. Mwanangu hiki sikitaki, anajua kwamba hiki kumbe sio akitakiwi.
Hakitakiwi.
Lakini sasa unaponyamaza kimya, unamtuma tu mtoto anahangaika mitaani, umfuatilie jinsi anavyoishi. Wewe mwenyewe ndio kwanza unamtuma, kimtuma basi unjue mtoto wangu yuko wapi na amerudi anafanya nini, umfuatilie hilo swala. Unajua mtoto wako atapotea. Umeona? Afu kisha baadaye unaanza kulia, mwanangu mimi hanisikii. Mwanangu mimi hasikilizi nayo wasema. Mafunzo ameanza kwako mwenyewe. Na ukiona kwako yamekushinda unaanza kupalamia watoto wa jirani wenzio. Umeona?
Ndio.
Na ndio maana mimi sitaki mtoto wangu amtume jirani bila kujua nini anachomtuma. Na anakoenda anatuma masaa mangapi. Ndio maana hilo silitaki. Hilo tu nalosema. Kwa hiyo cha msingi hawa watu wanaofanya hivyo, naomba tusiwapotoshe watoto. Wakati umebadilika. Wakati wetu sio. Kwa hilo tu.
Haya, asante dada Salma. Ndugu zetu watazamaji, mmesikia maoni ya dada Salma kwamba wakati umebadilika, tuwe makini na watoto wetu, vitu vya kuwatuma tuangalie. Bado tuko mtaa kwa mtaa. Mimi mtangazaji wako Rose Mabula, asanteni. Bado tuko Bamia na hapa nimekutana na kijana ambaye yupo kwenye biashara yake ya mkaa, naye anahitaji kutoa maoni yake kwamba je, ni sahihi kumtuma mtoto vilevi? Kaka, habari?
Ni nzuri dada.
Kwa jina anaitwa Rose Mabula kutoka Sheikh Katoto TV. Mwenzangu kwa majina unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Fidos Fredrick.
Fido.
Fredrick. Kimwagiza mtoto kilevi cha aina yote sio vizuri, yaani sio sahihi kabisa.
Kwa nini?
Sio vizuri kwa sababu jinsi yule mtoto anavyochukulia yale mazoea kwanza, unakuta yani anavyozoea kuagizwa kile kitu au unavyo nani kwa kilevi kinampelekea kupata, yani kinampelekea kile inamchukulia hatua mbaya au mazoea mabaya hata kwenye ukuzi. Mwisho wa siku unakutana kuwa katika ile tabia mbaya, mwisho wa siku naye utakuta anavuta bangi kwa mtindo kama huo. Kwa sio vizuri kabisa.
Na pia ushashuhudia kuona watoto wadogo wadogo ambao wameshajiingiza kwenye uvutaji wa bangi, kunywa pombe, ushawahi kuwaona?
Ya, watoto kama hao nishawaona mara nyingi sana. Ya, wapo watoto kama hao wengi mitaani, hata mitaa ya kwetu wapo, ingawa ndio hivyo, sio vizuri.
Wewe kaka Fido unawashaurije wazazi wenye tabia kama hizo za kuwatuma watoto wao vinywaji, vilevi, aina ya vilevi?
Kwa upande wangu mimi ninaweza nikawashauri wazazi, hiyo tabia waachane nayo kwanza, sio nzuri, kwa sababu ndio ishakuwa kwanza hatarishi. Kwa hiyo waachane nayo kabisa hiyo njia. Kwa upande wa kuagiza watoto kama hao, wazazi wanawaagiza watoto ili waepukane na tabia hiyo, wapate kuwajenga watoto kimsingi zaidi na kimaadili, wapate kuwa imara zaidi katika jamii tunayoishi mpaka sasa.
Sawa sawa.
Yeah.
Na pia watoto ni taifa.
Taifa kubwa tegemezi la baadaye, tunawategemea sana watoto. Yeah, kwa tunavyozidi kwa nani hivyo, mwisho wa siku tunapoteza sasa nguvu kazi tarajiwa. Yeah, kitu kama hiko.
Asante kaka Fido.
Yeah.
Haya. Asante ndugu zetu watazamaji, bado tuko mtaa kwa mtaa. Hayo ni maoni ya kaka Fido. Na hapa nimekutana na ndugu yangu, dada, habari?
Salama kwema.
Kwema. Kwa majina naitwa Rose Mabula kutoka Sheikh Katoto TV. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ivoni Timothy.
Dada Ivoni. Hapa kuna mada inayosema ni sahihi kwa watoto kutumwa vilevi. Wewe dada Ivoni unaona ni sahihi?
Kwa mimi naona sio sahihi,
Kwa nini?
kwa sababu mtoto wangu mwagiza kilevi, Ukirudi nyumbani akikutazama unapokunywa, naye baadaye anaweza kaiga. Kwangu mimi sio sahihi.
Ndio. Ehe, unahisi ni madhara gani ambao wanaweza kuwapata hao watoto?
Madhara. Mtoto anaweza kaharibikiwa. Hivyo tu.
Unawaambia nini wale wanaotuma watoto zao vilevi wakiwa bado wadogo?
Mi naambia waache, kwa sababu mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Anaweza akaharibikiwa.
Ndio.
Na mtoto ni taifa la kesho.
Ndio.
Kwa hiyo dada yetu, hayo ndio maoni yako.
Ndio maoni yangu hayo.
Sawa. Ndugu watazamaji wetu wa Sheikh Katoto TV, kama tulivyomsikia dada Ivoni amesema sio sahihi kwa mtoto kutumwa kilevi kwa sababu anaweza akaharibikiwa. Tunaendelea kuwa mtaa kwa mtaa, usitoke, jiunge nasi mwanzo mpaka mwisho. Asante.